Na mtazamaji, idadi ya wanafunzi ambao hawako shuleni katika kaunti ya Kajiado imeongezeka maradufu ikilinganishwa na miaka ya awali. Baadhi ya wazazi kutoka Kajiado ya Kati wamelalamika kwamba hakuna serikali ama serikali imewatelekeza. Aidha, wamesema kuwa hawana mifugo wa kuwauza ili kugharamia karo ya masomo ya watoto wao.
Ni vibaya sana, sisi kama walimu tunajitahidi ili wao watoto wakapate kuendelea na masomo, lakini tunakuja kupata ya kwamba hao watoto wamekosa school fees, wanahangaika huku mtaani, wengine wamekuwa waizi wanatuibia, wengine wanafuta mabangi, wengine wanaenda kuoleka kwa zile ndoa za mapema. So ni aibu hata kwa sisi walimu. So ningewaomba tu serikali tusaidiane pamoja na walimu ili hao watoto wakapate masomo mazuri na wakapate kuendelea.
Serikali inasaidia tu kuhamasisha watoto, pelekeni watoto shule, lakini misaada yenyewe sio kamili. Sasa hatuelewi hapo nini inaendelea, lakini tungeomba kama serikali imeamua kusaidia, na sisi kama wazazi na viongozi na wachungaji tumeshughulika kuhamasisha wazazi na kuleta watoto pamoja na kupeleka kuweka kwa mashule, pia nao serikali isaidie.
Unapata saa ingine mtoto anapata 365 lakini hajapata nguvu ya kwenda shule. Kwa hivyo kama serikali muingililie kati hii kaunti ya Kajiado, maana tuko nyuma sana.
Serikali sasa imetakiwa kuwekeza zaidi.